Bana, game ya saa 1 lolote inaweza katokea. Timu ambayo imejiandaa inaweza ikascore, lakini vile vile tutambue kwamba Afrika mtu ambaye yuko nyumbani zaidi kama Simba, Simba ni mzuri nyumbani, lakini unapoenda ugenini lazima nidhamu ya mchezo iwepo. Akizingatia nidhamu ya mchezo, akatumia uwezo alionao kwa washambuliaji wake, akatumia viungo wake walionao, anaweza akascore, lakini awe na tahadhari ya kujilinda. Kaizer Chiefs tunamuona kama ni mtu dhaifu kwao kwenye ligi ya kwao, lakini ile ligi ni bora kuliko ligi ya kwetu. Anaweza akawa kweli ni dhaifu kwenye ligi ya walio bora, lakini akawa mzuri kwenye ligi kama ya kwetu. Tunajua nchi za Kiafrika zilivyo, wataingia kwa kujaribu kushambulia kwa sababu wenyewe wanatafuta matokeo, na tunavyozoea hizi mechi za klabu bingwa, mtu yote nyumbani, naona kama mechi ya kama msimu wa 2019 18 19 Simba alivyoingia hatua kama hii ya robo finali nyumbani, TP Mazembe alishindwa kumfunga, lakini akaenda kule akaoga goli 4. Lakini alichokizingatia TP ni kwamba hata kama anafungwa asifunge goli zaidi ya 2.
Ukiangalia rekodi nzima ya Simba iko vizuri kuanzia wameanza kucheza mechi za klabu bingwa Afrika, wameonekana kuwa wazuri sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Tukiangalia kwa kuanzia kwenye goalkeeping ambapo tunamkuta Aishi Manula amekuwa ni goalkeeper mzuri, amefanya vizuri, lakini ukiangalia defense ya pale nyuma tunaangalia kuna pembeni kuna Shabalala, katikati tunakuta Onyango na Wawa, pembeni tunamkuta Shomari Kapombe. Lakini ni watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wakichukua pia nafasi za kupewa uchezaji bora katika miezi kadhaa ambayo imekwisha. Lakini zaidi tunaipa credit Simba na naipa credit Simba kwa sababu ni timu yangu, najua itakwenda kushinda mechi ya leo na italeta ushindi nyumbani Tanzania na Watanzania wote tutakwenda kufly. Lakini zaidi nawatakia tu Simba ushindi mwema, kila laheri.
Unafikiri Kaizer Chiefs wafanye nini ama Simba zaidi unavyowapa nafasi, unafikiri unaweza wakawawini wapi pengine au wapinzani hao?
Nafikiri credit kubwa ya Simba au nini Simba wafanye, nafikiri wanatakiwa tu kuangalia sana katika kuposesi mpira kwenda mbele na kutokukaa na mpira sana, na kuna keli ambayo au tendency ambayo Simba wamekuwa nayo ya kukaa na mpira sana. Nafikiri wapate mpira waposesi moja kwa moja golini na tuweze kupata ushindi. Lakini zaidi Kaizer Chiefs tayari kutokana na rekodi ya Simba ukianzia mwanzo mpaka walipofikia hatua hii ya sasa ni hatua kubwa. Nadhani Kaizer Chiefs wanatakiwa pia wajiandae vizuri.
Kuelekea gemu ya saa 1 leo, na uhakika Simba ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunajaribu kuangalia mpinzani anayecheza naye. Kaizer Chiefs ni timu kongwe na ni kubwa South Africa, lakini kwa misimu hii miwili mitatu imepoteza ubora kabisa. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hata ukiangalia katika msimamo wa ligi, yeye Kaizer Chiefs matokeo yake ni mabovu zaidi kuliko Simba anavyofanya vizuri katika ligi yetu Tanzania. Pili, Kaizer Chiefs hata hizi nafasi za kufuzu katika mpaka kufika kota hapa robo fainali ya Champions League ni kwa sababu tu ya sheria. Ndio maana unaona anafika sehemu na yeye anafungwa au anatoa draw katika makundi, akumaliza vizuri sana katika kundi kwamba alishinda mechi zake zote, hapana. Zingine ka draw kafungwa. Kwa hiyo ni bahati zile. Lakini ukiangalia Simba mpaka kufika kota hii robo fainali kashinda mechi zote kusoro mechi moja. Umeona? Ambayo ali draw away na akafungwa na Al Ahly basi. Unaona? Kwa hiyo Simba ana morali nzuri kabisa na Simba iko vizuri kuliko Kaizer. Kaizer mpaka sasa hivi unasikia ana misukosuko katika uongozi wake, mpaka mashabiki wanaandamana kule South Africa. Kwa hiyo Simba yeye ajitume, tuna uhakika ana uwezo wa kushinda. Ila pia Simba asichukulie madhaifu ya Kaizer Chiefs akacheza kilele mama uwanjani. Akumbuke ile ni timu kongwe na ni mkongwe kweli, wana pesa, wana kila kitu na wao. Kwa hiyo ni ligi kubwa South Africa, achukue tahadhari Simba, asijiamini sana.
Ushindani pengine unauona sehemu gani ya kuweza kuipata Simba dhidi ya Kaizer Chiefs?
Ushindani, shida imekuja sehemu moja. Kaizer Chiefs hizi mechi alizocheza za mwanzoni huku alikosa wachezaji wake, kuna forward kama wawili hawakucheza, lakini tunasikia kwa mechi ya leo wapo. Kwa hiyo Simba awe makini mwenyewe, aweze kutengeneza nafasi nzuri nyuma, azuie. Unaona?
Background unaioneje ya Simba ukilinganisha mechi zake za mwisho kama tatu hivi, lakini Kaizer Chiefs wenyewe mechi zao za tatu hivi nne nyuma, ukilinganisha matokeo hayo unaona inakupa taswira gani?
Mimi naona Kaizer Chiefs yupo katika matatizo. Ukishaona timu uongozi unakuwa katika msukosuko mpaka mashabiki wanaandamana, Viongozi wajiuzuru. Sasa matatizo yale saa nyingine anaingia mpaka kwa wachezaji, ndio maana unaona hafanyi hata vizuri. Ukiangalia hata game ya juzi katika ligi ya South Africa alikuwa anacheza na Swallows, alidraw. Unaona, yaani hiyo inakuonesha jinsi gani Kaizer Chiefs sasa hivi hatishi, hana maajabu yoyote. Kwa hiyo Simba yeye tu acheze kwa tahadhari na kwa heshima kubwa, ana uwezo wa kumfunga kabisa bila utata.
Unaweza ukaweka mkeka wako sehemu gani sasa, au wakashinda ngapi Simba kutokana na namna unavyowaamini wao?
Simba mimi na uwezo wa kuwapa ushindi wa goli kuanzia 2.